Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare. Wananchi wa shehia ya Kibweni Zanzibar wamelalamikia vyombo vya sheria na usalama kuachia huru watuhumiwa wanaodaiwa kusababisha kuendelea kwa ongezeko la vitendo vya udhalilishaji kwa madai ya kukosa ushahidi. Wakizungumza katika mkutano wa shehia wa kudhibiti vitendo vya udhalilishaji pamoja na kitengo cha ustawi wa jamii kutoka Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto katika skuli ya Kibweni mkoa wa Mjini Magharibi A Unguja, wamesema miongoni mwa vyanzo vya kuendelea kwa vitendo hivyo visiwani Zanzibar ni kuwa vyombo vya sheria na usalama kutodhibiti watuhumiwa wa makosa ya ulevi ambayo husababisha kwa kiasi kikubwa matendo ya udhalilishaji pamoja na ukosefu wa maadili, mavazi pamoja na malezi ya pamoja.
Sababu serikali ni watu na watu ni sisi, lakini sisi tunaogopana. Kwa nini ninapokuja na tatizo polisi niambiwe halina ushahidi na ushahidi umetoka? Ushahidi gani mnaotaka nyie serikali mnaouona huu ni wa makini uliokuwa lazima au mpaka mtu uende mkamkute pale anapodhalilisha mtu na we uwepo ndio ujue kama ushahidi umetokea. Kwa hiyo huu udhalilishaji hauondoki, halafu yake umesababishwa ulevi ni mwingi, na huu ulevi munasababisha serikali, kwa sababu ninapokuja kusema pahali fulani pana mtu anauza pombe, anaachiliwa, anakwenda polisi, hajulitui jua analala mwake, na siku ya pili ukiamka kazi ndio kwanza inaendelea. Kwa hiyo huu udhalilishaji huu, watoto wetu wote sasa washaharibika hapa mtaani, majumba yote mabovu unayoyajua wewe, watoto wetu wanakwenda kuvuta bangi, watoto hawasomi, wanawake vitoto vidogo vidogo vidogo, saizi mambo ya mapenzi wote, mimi mama yao sijui kuliko wao watoto wadogo. Kwa hiyo huu udhalilishaji hauhami, serikali ndio inasababisha udhalilishaji.
Ni kutokana na mavazi wanaovaa akina mama. Kwa kweli akina mama zetu wanavaa mavazi yaliyokuwa hayako katika maadili. Utamkuta mama ana miaka kama 18 mpaka 30, lakini hicho kiguo alichovaa ni cha maajabu kwa kweli. Sasa utakuta vijana wetu mabalehe wanahitaji wanawake. Sasa akimwona mama kama yule na yeye hana uwezo wa kumkabili, anaweza akafanya chochote, kama amekamata ng'ombe, mtoto mdogo, mbuzi.
Udhalilishaji upo katika sheria yetu kwa sababu kubwa. Moja ni ukosefu wa maadili katika jamii, na ya pili ni ukosefu wa elimu. Vijana na wanandoa wengi hawana elimu ya kutosha na maadili yameshuka kabisa. Ndio maana udhalilishaji umeingia na ni mwingi kabisa.
Sababu ya hanasa ambazo zimekuja kushtukiza katika maisha ambayo si ya mategemezi ya maisha mtu anatakiwa kuishi. Kuna mambo yamekuja kuibuka ghafla ya matamanio tofauti, wengine wanaingia kwenye ulevi, unga, bangi. Sasa serikali yetu ijitahidi katika nyanza hii ya vizazi kwanza tunapoanzia.
Mwalimu ushauri nasaha skuli ya msingi Kibweni, Nuru Halfan Hamis, amesema licha ya jitihada wanazozichukua za kuibua na kufichua vitendo vya udhalilishaji kwa wanafunzi wao, lakini wanakumbana na changamoto ya kukosa mashirikiano dhidi ya uendelevu wa kufuatilia kesi wanazozigundua.
Lakini kama tunavyosema, chanzo kikubwa kinatoka kwa wazazi nyumbani. Naifuatilia kesi mpaka at the end, mie mwenyewe inanishinda, inaniumiza kichwa, namwambia mwalimu mkuu. Chanzo kinakokutoka ni nyumbani. Hapa mtoto utakuja kumsikia tu nyumbani, wazazi wamemalizana. Wamemalizana vipi? Hatujui. Tunamwita mzazi, anatuambia, anasema tushamalizana, tushaenda wapi, tushaenda wapi, tushamalizana wenyewe tu. Hasa nyie walimu hayakuhusuni tena, hayakuhusuni. Weshamalizana wenyewe, na si moja wala si mbili wala si tatu. Hilo linatokezea. Pia na polisi nayo pia nitailaumu, kwa sababu inapokwenda kesi inafuatiliwa kule polisi, ishakuwa iko vizuri. Mtoto anasema kila kitu kwamba mie hivi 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 hivi, lakini wanaenda wazazi, sijui wanaenda vipi vipi, hatuwezi kusema vipi wameenda.
Mwisho tunakuja kuonekana sie walimu ndo tuliopeleka kesi. Na wakati kesi ishatokezea, mzazi nenda kituo cha polisi, tayari tatizo limetokezea, mtoto kasema ukweli, kasema mie hivi hivi hivi, lakini ikifika polisi kesi inaenda bibilishwa, sijui inafanywa vipi. Kusema la ukweli hasa huko polisi sijui hata kuna kitu gani hatujui. Hasa weye mwenyewe itapokuja kesi hapa skuli, ushaambiwa kwamba si walimu tuliofungua kesi, wewe mwenyewe unaogopa. Unasema mimi sijafungua kesi, kwa sababu kesi sisi tulisikia nyumbani na ukaifuatilia kama we ni mwalimu bila kujulikana kile kitu ni kweli. Lakini we ulipokwisha kuifuatilia, mzazi anasema iko polisi ati mwenyewe sinafuatilia, wewe tena amekuhusu nani? Hutofuatilia isipokuwa kwa sababu siku tulipoenda kwenye ushauri na saa tuliambiwa ushauri na saa hatuna mipaka yetu. Twende step hii mpaka hapa, ukishafika hapa basi we pana kutosha. Usitake wewe kwamba ndio wewe uchukue hatua na kila kitu. Na huna uwezo kwa sababu anakutisha hasa kwa hali yoyote, usiseme chochote. Lakini si wengine watafanya kwa ajili ya nani? Ya Allah, ya kuwasaidia hawa watoto.
Naye sheha wa shehia ya Kibweni Subira Haji Yahya ameitaka jamii kubadilika na kuwa na mashirikiano ya malezi ya pamoja ili kuweza kudhibiti vitendo hivyo.
Hizo. Haya mambo jamani, mambo sisi wenyewe kwanza wanajamii tubadilike. Mtu mwanawe anacheza mchezo gani? Hatuna. Kobole kificho ficho. Ukisikia watoto wanacheza mchezo baba na mama, na harusi inafanyika. Na watoto wanatuziba macho na masikio. Sasa hivi alikuwepo vo. Unakwenda tukio lishatokea, mimi mwisho juzi limetokea tukio, watoto tu wamelala na kobeana, walipokutwa washapita lishamaliza, basi yule aliwakuta aliwaambia hebu rudiani tena. Anaanza sasa kuwachukua kwa picha, rudiani tena. Na maana sasa baada kama alifanya kimakosa, sasa anaambia wafanye. Nimewaita wallahi, pale chimbika muulizeni yule pale mamangu. Mwisho jibu lilojibiwa mimi namwambia hivyo sivyo. Kweli watoto wamekosea na miaka yao, miaka 7, miaka 3. Wote mchwa wale. Si uzalishaji, nawazungumza kutokana na kuwa hawana zile akili. Na nimemwona, tumemwona fulani kamfanyia fulani. Si tayari ushapata hapo. Lakini leo unawektisha mchezo, unaambia fanyeni tena. Wallahi lazima nakuapieni na utukufu wa Allah. Ninamwambia mwana mama, ananiambia hutonifundisha mie jinsi ya malezi ya watoto wangu. Nitalea mwenyewe ninavyotaka. Tayari mtoto ushatoka, kashapigwa, na unaenda kupiga unafanya. Lakini hebu turudini tushirikiane. Sie masheha kwa ngazi ya shehia tunajitahidi. Mie kwa nafasi yangu nitasema mimi najitahidi. Leo naambiwa watoto wanacheza kera nyumba ya nyuma hapo kwa mzee Bakari. Unakuja kwamba sheha kule kuna watu wanacheza kera. Mimi nawaambia sikilizeni, kera msiondoshi mimi, kera mtuondoshe sote. Hivyo nyumba hii anakaa Biti Juma na mumewe. Hii hapa anakaa Biti Fatuma na mumewe. Huyu wanaume washazunguka pande nne, pana wanaume wanne, mkashindwa watoto wadogo. Shirikianeni tuwafukuze sote kwa pamoja. Mie nije nimalize kazi yangu, atogoma na mwadabisha, lakini leo atoke sheha ndo aseme. Ndo kama hivyo. Mimi nitakuja huku juu, nikirudi wamerudi vile vile. Kwa maana ya jamii tukubaliane, na hawa polisi tunalaumu, tutalaumu. Kwa sababu tukishafanya ile jambo, mimi na wewe tunakaa, unaenda polisi kule. Naye polisi hivyo yule. Na atakuja watu ndo sie sie. Sasa wakati watu ndo sie sie, atakuta tayari utamlaumu polisi, polisi. Kwanza tubadilike sisi.
Kwa mujibu wa taarifa ya tathmini wa mwenendo wa matukio ya udhalilishaji wa kijinsia iliyotolewa na Kituo cha Wanasheria Wanawake ZAFELA, hadi kufikia mwezi huu Juni mwaka huu, kuna ongezeko la matukio takriban 500 ya udhalilishaji dhidi ya wanawake na watoto yaliyoripotiwa na jamii. Je, ongezeko hilo ni ishara ya uelewa mwamko wa wanajamii kuripoti matukio ya udhalilishaji wa kijinsia ama la ni ishara ya tatizo kuzidi kubwa ndani ya jamii? Thuwaiba Ali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.